Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Karuri, eneo bunge la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu, baada ya wawaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo hilo kujitokeza kwa pamoja kufuatia madai kwamba mmoja wao alikuwa ameitwa kutoa maelezo kituoni humo. Viongozi hao walisema wameamua kuweka tofauti zao kando za kisiasa na kushirikiana kwa lengo la kupigania kile walichokitaja kuwa ni uongozi bora kwa wakazi wa Kiambaa. Hata hivyo, walimkosoa mbunge wa sasa wa eneo hilo akidai amekuwa akiichafua taswira ya eneo hilo kufuatia madai kwamba alihusika katika kuwatuma vijana waliojaribu kuvuruga uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Aidha, waniaji hao walidai kwamba hawatatishwa na matumizi ya vyombo vya dola kwa lengo la kuwazuia kuwania nafasi hiyo ya ubunge wa Kiambaa.
Vipindile huku Kiambaa. So hiyo mambo tumekataa kabisa, na ndio tuko hapa in solidarity yenyu nyinyi wananchi wa Kiambaa, juu hatutaki hata kamwe ama siku moja tuwaangushe nyinyi. Sawa? Tumewaangusha mara mingi, lakini this time around tutawapatia one candidate achapane na hii mtu anaitwa Kawanjiku, Chief Goon.
We will not subject our people to intimidation. If I, Damaris, bow down to intimidation, that means all these youth shall be intimidated. We shall not agree. We shall not agree for people to be abducted. We shall not agree for people to be jailed without purpose, intimidated, and turned into goons.
You do all you can, and the people will do what they have to do.